Mwenye amefika mahali pale.
Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia mstari wa kwanza. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasihi kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmesikia yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Twende polepole hapo, rudia tena.
Lakini nataka mjue ya kuwa
Lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume
kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
ni Kristo, na kichwa cha mwanamke
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Kila mwanamume asalipo au anapotubu, naye amefunika kichwa chake,
Kila mwanamume asalipo ama anapotubu, naye anafunika kichwa chake,
yuaibisha kichwa chake.
anaimbisha kichwa chake ambacho ni Kristo.
Bali kila mwanamume
Twende pole pole. Kichwa mume ni nani? Ni Kristo.
ni Kristo.
Sasa ukifunga kitambaa unaimbisha Kristo. Haleluya. Maana kichwa changu mimi, kichwa changu ni Kristo. Maana kichwa chako sasa wewe una kichwa. Haleluya. Twende twende twende.
Bali kila mwanamke asalipo
Bali kila mwanamke anaposali ama anapohubiri
au anapotubu bila kufunika kichwa,
bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake ambaye ni
yuaibisha kichwa chake mwanamume.
mwanaume. Sasa unaibisha. Haleluya.
Amen.
Sio unaibisha namna gani? Maanake hataki ufunike, anataka ukae hivi mwanaume, ili aone nywele nzuri. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo chini nasema nini?
Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunika na hakatwe nywele. Au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe.
Basi afunike kitambaa. Kama unataka kukata nywele ukae kama mimi. Haleluya.
Amen.
Kama unataka kukata nywele, funga kitambaa. Haleluya. Na Mungu atakusaidia wakati unaomba ama wakati unahubiri. Si mimi, ni maandiko. You know, watu hawataki maandiko matakatifu. Wanataka kule wanapaka ucha huku, wanapaka huku, wanapaka huku, wanapaka huku. Wanavaa zile viatu za walimu ziko na huku, ile chuma huku. Iko huko mimi katika ako hapa. Na wako pale na nywele pale wako na mic zibaya. Roho hapa. Sasa huko wamejaa. Huyo makanisa hapa hawezi wapata hapa. Hapa hawezi kuja hapa. Atakuja hapa. Lakini huko utapata amejaa hiyo pulpit yote. Ni pulpit ameenda nini? Eh? Na hizi mic ameshikia wapi? Kani kanisa mna furaha, chezea Yesu. Chezea Yesu. Na wanachezeanga hapo tu. Chezea Yesu. Wewe suka suka tu, suka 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 kidogo. Suka suka suka. Sasa ukiona mahali kuna vijana suka vizuri sana, wasimamia watu. Na hivi kingo linalia vizuri sasa. Haleluya. Sasa ukitaka kununua mzuri wewe mwanamke, vaa zile mavazi zinazokustiri kuanzia kwa kichwa mpaka mwisho. Na utaona Roho akishuka juu yako na akutumia vizuri. Haleluya. Na hubirie watu waokoke waende mbinguni. Waende mbinguni. Namalizia na Luka 19. Ndio tulikuwa hapa neno la mchungaji. Huyu mchungaji leo ndiye ametusumbua namna hiyo. Si mimi. Sijui alitoa hiyo neno wapi mimi. Haleluya. Na ndio naona sima ilienda hivi ni watu wasisikie. Juu shetani wanga anapinga. Na akaleta confusion mpaka tusijue ile ibada inaendelea. Ndio anaendelea, watu wengine wako nje. Wanaangalia sisi generator, sijui anaangalia kule nje. Iwapite tu. Ha? Ndio. Ha? Siku na siku nilikuwa mateka nao wasichana wangu wewe. Huyu kijana. Haleluya. Sasa wanaenda kwa nyumba, sijui alikuwa amepeleka nini. Na Wanawapata wamekaa hapo kwa vita yake ingia na mastori. Roho akabeba Ezekieli akampandisha akaenda kwa mifupa mikavu, akamsimamisha, akamuuliza, mwana mtu, wewe waona nini? Akamwambia, Baba, naona mifupa mikavu. Akamuuliza, je, hiyo unaweza ishi? Akamwangalia, wewe baba, wewe unajua. Basi akaambia, basi tabiri. Alipoanza kunena ikaanza kurudiana na ikasimama ikawa jeshi kubwa, lakini haingeweza kufanya chochote. Haleluya. Unaweza kuwa uko na roho, anoti roho, uko na huduma, uko na maono. Unaweza kuwa mahali pale uko na hiyo ufunuo, lakini you can't do anything. Ikasimama tu ikiwa jeshi kubwa, iko tayari kwa vita, lakini imekosa roho ndani yake. Sasa akaambiwa, sasa amulisha pembe zote nne za dunia, uamurishe upepo ukapata ukuja uingie kwa hiyo jeshi imesimama. Sasa akanenea pembe zote, mashariki, kaskazini, kusini na kule magharibi. Upepo ukanja ukawaingia, wakaanza kutembea, wakaanza kufanya kazi. Haleluya. Unaweza kuwa uko na masomo lakini huwezi pata kazi. Uko na madigrii, uko na sura nzuri lakini haoleki. Juu kuna kitu ndani yako hakiko. Unaweza kuwa uko na hii inasema maji yako. Eh? Si Bible, hii mwili yako. Yake. That is what we call man ama human. Chenye kiko ndani yako. Roho alipoingia wakaanza kutembea, wakaanza kutabiri, wakaanza kuongea na lugha, wakaanza kuimba, wakaanza kusifu. Akaona inampendeza Bwana. Haleluya. Sasa Yesu amefika wakati wake ingie kule Yerusalemu. Maana ni wakati wake wa kwenda sasa kumiminwa. Akapeana katika mikono na wale wanyang'anyi, kazi ikapate kutimia. Maandiko yanasema akainua macho akaona mji ulikuwa mzuri, lakini ndani yake hauna vitu vizuri. Mji ni mzuri, lakini ndani yake vitu si vizuri. Ha? Si ndio? Mnasikia hiyo Kikamba vile naongea? Eh? Eh? Kikamba naongea? Unasikia vizuri Kikamba? Niongee Kiluhya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akawaambia shikeni njia mwende kwenye kijiji. Na akawaambia mtapata punda na mwanapunda amefungwa. Ndio mwenzako, punda na mwanapunda. Wamefanya nini? Wamefungwa. So unaweza kuwa ni mateka na watoto wako ni unaweza kuwa ni mateka na pesa zako ni mateka. Unaweza kuwa ni mateka na kazi ya mikono yako ni mateka. Sasa hakuna wa kusaidia yule mwingine. Sasa Yesu akamwambia endeni mtapata punda amefungwa pamoja na mwanapunda mwenzake. Akawaambia endeni mkamfungue, mkalete yule punda na mwanapunda kwangu. Na mtu yeyote akiwauliza kwa hiyo kijiji, mwambieni Bwana anahitaji. Ndio kwa sababu Bwana anahitaji.
Bwana anahitaji.
Eh? Bwana anafanya nini?
Anahitaji.
Yes. Sasa anakuhitaji ni Mungu, si your mbebu, si your husband, si your wife, si your parents, si your relatives. Mungu anakuhitaji. Ndio wewe ni mateka kule huko. Sasa Mungu asipo intervene, you can't be free to minister vile Mungu anahitaji ukapata kuminister.
Hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakamwona kama alivyowaambia.
Ndio.
Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwakaribia. Mbona wenyewe Aliwaambia, mbona mnafungua mwanapunda? Wakasema, Bwana hana haja naye.
Bwana ako na haja naye.
Haja naye.
Haleluya. Pia mwenzako, Bwana ako na haja na moyo wako. Ako na haja na kazi ya mikono yako. Ako na haja na hiyo huduma ili akaitumie ikalete matunda yake kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na tena. Na useme amen. Asubuhi alituambia, akaambia Musa, enda kule kwa Farao na Israeli na wa Misri. Enda akamwambia Farao, aachilie watu wangu waende safari ya siku 3 ili wakapate kunitumikia, wakapate kuniabudu, wakapate kunitolea sadaka. Maanake mahali walipokuwa ni mahali wangeweza kumwabudu Mungu. Haleluya. Na ukifika kule akawaambia, enda akawaambie, Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenitokea na akanituma kwenu ili mkapate kutoka katika nchi ya utumwa na mwende katika nchi ya milima mahali kuna asali na maziwa, ili mkamtamikie Bwana dhabihu na sadaka. Haleluya. They could have worshiped because akiwa pale pale Misri. Kuna anga unapitishwa na shetani ama amekupanda katika hiyo anga, you can't prosper. Huwezi endelea, huwezi kufaulu, huwezi kufanikiwa na huwezi kusimama. Maybe katikati ya mandugu na madada, kila wakati mnaitanga ama cousins ama mandugu mandada, the way mnaitanga mahali pale. Ukiwa pale huwezi kufunguliwa, huwezi kubarikiwa. Unahitajika ufunguliwe ili uende kule Yesu wako na Yesu aanze kukutumia vile anavyohitaji katika huduma aliyoweka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Juu kuna watu wako na huduma lakini bado wamefungwa na waume wao, wamefungwa na wake wao, wamefungwa na watoto wao, wamefungwa na wazazi wao. Hata akiomba hawezi kutoa sauti, hata akiongea hawezi kutoa ile sauti kubwa. Hata wakati anaenda kanisa anangojea watoke waende ndio akuje kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kwenda kufanya chochote, maana yake ni mateka. Yesu akawaambia, mtu yeyote akiwauliza, mwambieni Bwana ako na haja naye. Haleluya. Maana yake alikuwa amefungwa pale yule punda, angeenda mahali pamoja na mtoto wake. Walikuwa wanakaa maisha ya stagnation, walikuwa wanakaa maisha ya mahali pamoja, walikuwa wanakaa maisha ya zero grazing, wanakula tu hapo alipo, na kule nje kuna baraka, kule nje kuna chakula, kule nje kuna vinono, kule nje kuna vitu vya utukufu wa Mungu, lakini hangeweza kwenda kufikia kule, wakapata kufikia wale watu. Na ndiposa Yesu akasema shamba la Bwana ni kubwa na iko na mavuno, lakini watenda kazi. Aliposema hivyo, wale watumishi wakawaachilia, wakaenda na zile punda kwa Yesu. Walipo na zile punda, maandiko yanasema nao waliokuwa pamoja na Yesu wakachukua zile punda wakazivalisha mavazi, wakatoa mavazi yao wakatandika juu ya zile punda, na wakamkalisha Yesu juu ya punda, na chini wakaanza kuweka matawi ya mitende, na wakaanza kumwimbia, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa ajaye kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ama kwa jina la Bwana, sio kwa jina la mume wako ama kazi ya mikono yako. Mungu anahitaji hivyo ulivyo akutumie. Ukija kwake atakutengeneza ili uingie katika anga yake vile anavyohitaji. Maybe watu wanasema hujui kusoma Biblia, hujui kuomba, hujui kutabiri, huna masomo mahali pale, hauna Kiingereza mahali pale. Mungu anakuhitaji hivyo. Mchungaji amesema alipokuja hakuwa na huduma, lakini alipoingia mahali pale akatamani. Haleluya. Lakini akijiangalia yale mavazi vile alivyo na mkata, anasikia siwezi nikiwa na manake mwenye anatumika naye akai kama mimi. But huduma inamsukuma, manake anahitaji, ameitamani, ameona ikiwa nzuri. Haleluya. Alianza kutumika akiwa na siku ya kwanza, aliona watu wakifanya deliverance. Alikuwa amekaa kule kwa mlango wa nyuma, nikampata ako pale, najaribu kushika shika miguu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akaanza kumtumia kutoka pale mpaka siku ya leo. Haleluya. Ndani ya wale watu nimeshatumika nao, nimeshaitumikia, sijaitumikia na mtu mwingine kama yeye siku ya kwanza na siku ya pili. Natembeanga na karibu miaka 3 ndio nikuaminie roho yangu ama nikuaminie kushika hii Biblia yangu ama kitambaa yangu, lakini alishika na siku ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake ndani ya roho yake kuna kitu na amekuja na akatamani. Sasa wewe watu wakikuangalia ndani yako watatamani nini? Muulize mwenzako hivyo.
Uliza mwenzako hivyo, usiangalie mwenyewe mwenzako kwa nyuma yako. Haleluya. Sasa naye akaingia pale. Sasa aone ile roho ya mchunga. Sasa akaona roho iko ndani yao, ndio akaanza kutamani gani? Mnanipata kweli? Haleluya. Sasa ukiwa unatembea ukiwa uchi, mwenye atakaye si mwili ni yule yule tu. Haleluya. Lakini kwa haja hizo vitu zinaachilia hizo roho zinambadilisha wale watu. Nataka tukiomba siku ya leo ukubali Yesu akufungue. Kwa hiyo kifungo kinafunga maisha yako. Maanake sio huko namna hiyo. Kuna kifungo kinachokufunga. Punda hakuwa na shida, lakini mwenye alikuwa amefunga wapi? Ile kamba ilikuwa inafunga ndio ilikuwa inafanya wasiende kule mbali. Sasa ile kifungo kwa ndani yako ndio inafanya usitabiri, ndio inafanya usihubiri, ndio inafanya usiposimama mbele uimbishe watu, ndio inafanya mahali pale usiende kusaidia watu kule nje. Maanake iko na limitation, iko na limit. Hiyo kamba ilikuwa hiyo punda inazunguka tu, haiwezi toka hapo, inakula hapo, inafika mwisho hapo, inakula mpaka kule kwenye naona mkuzuri nataka kwenda, lakini haiwezi enda mpaka ifunguliwe. Ha? Mpaka ifanye nini? Mpaka ifunguliwe ili iende sasa ikule, iende afanye ile kazi. Sasa ikiwa pale haingebeba Yesu peleka Yerusalemu, lakini maana yake imeshafunguliwa sasa, imeenda imetembea. Yesu akaenda akapanda na ikampeleka Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. There is wealth, utajiri uko mbele yako, lakini mahali huko umeshafungwa, huwezi fikia utajiri. Kubali leo Yesu akufungue, akuweke huru, na utakuwa na uwezo wa kupokea ule utajiri. Utakuwa na uwezo wa kupokea baraka zako. Utakuwa na uwezo wa kufikia baraka zako na amani yako, na ikapata kukaa ndani yako, na ukapata kusherehekea ushindi wa Mungu. Haleluya. Lakini watu wengine wameshatosheka mahali wamekaa. That's our problem with our people. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio shida ya watu wengi. Yaani mahali mtu alifika ameshatosheka. Yaani ulioleka kwa nyumba ya single room. Sasa umesha relax hapo. Kazi yako ni kununua makarai ma plastic, mandoo ma plastic. Wewe kupandisha hata kwa hiyo nyumba tu, hata hakuna nafasi. Kanyumba kamejaa, kamejaa ni vitu za plastic. Hakuna kitu kwa thamani pale. Na umesha relax. Unaamka asubuhi unaweka nyungu kubwa kwa hapo ina kitheri na hiyo mitura inachemka. Ni kulanga pole pole ulishafika. Gusa mwenzako ndio hujafika. Hiyo ni zero grazing. Ha? Siende kwa nyumba utapata makamba imefungiwa plastiki, matulai, matuviti zimefungwa. Kanyumba kamejaa tomato tumenuka makonjo tumefungiwa huko. Na mwenye kwa pale mnala zitu kinyuka makonjo ana relax. Chini kumejaa mpaka chini ya kitanda, hata yenye alikojolea njusi kwa pale makonjo yake. Na sikii kinuka ako relax. Ako pale ako sawa kabisa. Ha? Na hapa twende mbio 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 tutangazeni, twende mbio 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 tutangazeni, tutangazeni injili ya Bwana, kwani hamna furaha Kristo wenzangu? Si msherehekee Bwana. Msherehekee nani? Msherehekee Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nifungulie kwa Kumbukumbu la Torati 2. Uende nyumbani sasa. Sasa Mungu akaambia Musa, nimetazama nikiwa mbinguni nikaona hao watu mahali wamekaa wanadhani wamefika ati Kanaani. Na hapa mpaka kwa jangwani, wako chini ya mlima Sinai, lakini wamekaa kila siku hapo tu. Wanakaa tu wanazunguka. Wanakaa tu wanazunguka, wanakula mana, wanakunywa maji kwa ile mambo walikuwa wanatoa maji. Yaani wanadhani walifika, wanazunguka tu, wanazunguka tu. Mungu akaangalia akiwa mbinguni, akaambia Musa, enda waambie hao watu katika nchi wamejaa, wamekaa ya kutosha. Sasa wavunje hizo hema wako nazo na akapata kusonga na mbele. Kanaani na wangonja. Ambie mwenzako Kanaani iko mbele yako. Hapo huko sio Kanaani. Hallelujah. One day I used to kaa kule Njenga kwa nyumba ya 450 and I was very comfortable. Na hiyo nyumba ya 450 iko juu ya sewage na iko mwisho wa kiwanja mahali sasa watu wanataka choo. Na ule wakati tulikuwa tumeanza sisi tunaitanga the flying toilet. Hallelujah. Ukitoa mboga kwa nyumba kwa hizo makaratasi ya huko unajua makaratasi ulikuwa unapaki. Hiyo ndio choo. Hiyo ndio utaendea choo usiku. Alafu unaamka asubuhi na mapema hiyo morning glory.
Naruka pa. Haleluya. Siku moja nilikuwa kwa andi yangu kule chini, ukielekea kwa Revi. Tumekaa hapo chini, ameshaniwekea chini. Saa 3. Tumekaa vizuri, tunakunywa chai na mkimwa. Ungali ile ya kulala na iko na sukuma. Haleluya. Chai na ungali kwa mbali hapa. Na ndio kule nyuma sasa kwa Morning Glory. Hapa kwa hiyo chai. Pa! Haleluya. Pa! Kawarukia pale. Sasa siku moja huyo mtoto wa kwanza nikawa natoka kazi night shift. Ile maji yasiwe ya kule nyuma ilikuwa inaingia kwa plot. Na hiyo plot pale mbele imefungwa hiyo imejengwa hiyo. Maji haiwezi enda nje. Sasa mama yake anaosha vyombo kule ndani. Oh, roho yangu ya mtukuza Bwana. Naye mtoto anajua kule ndani anaingilianga akija asubuhi. Sasa ametoka, alikuwa kanatambaa pa pa pa. Kwa maji kwa hiyo siwe njicho kama mbata mzinga. Pa kanacheka. Naye mama siki. Kanachapa pa. Hiyo siwe inaingia kwa mdomo anafurahia. Haleluya. Sasa hiyo nikatokezea nikatoka. Waambieni wafunje hizo mahema na safari ikapata kusonga na mbele. Waingie Kanaani. Haleluya. Mungu anataka uchukue action. Mimi mwenzako action. Useme nimekaa ya kutosha hapa. Kwa hii nyumba ya single, kwa hii nyumba ya kijiji, kwa hii nyumba yenye ina dirisha. Nimetosha, nataka nitoke kwa Mungu. Ako na uwezo atakufungua. Walipokumbali wakavunja zile mahema, safari ikaendelea. Kuna mtu siku ya leo atangeuka na safari iendelee. Na ukingeuka utaona baraka zako mahali ziko. Hapo huko hakuna baraka zako. Nataka uame. Mimi mwenzako leo utaama. Hata kuna watu wako hapo siku ya leo, they are in the marriages, but it's not your marriage. Uko pale juu ulikuwa na shida, au kuna mahali pa kulala, au kuwa na mtu wa kulipa nyumba. Ukapata nyumba yako imeshafungwa. Ukapata kijamaa pale ukakiambia, ndoa ikaanzia wapi? Hiyo sio ndoa. Leo utaamka utaanza tu. Leo utatoka ukipata una siri unamwambia toka hapo usituke. Ndio ni kwa na hama. Mpaka uende Mungu akuingize kwa ndoa yako. Hiyo nakaa pale ni scam.
Come and come we stay, come.
Come come we stay because of the poverty ilikuwa ndani yako, juu ya shida ilikuwa ndani yako. Ndio ilikuingiza kwa hiyo ndoa. Ndio sasa kila usiku unalia. Machozi ndio chakula chako. Wengine wako na ile yenu ya Wakamba. Nyinyi wezi wapata na patanga hawa kwa nini ile? Ile napatanga hapa. Eh? Wewe sikuwa na sasa. Sasa sitaingilia wapi hapo? Mbona sasa wewe si? Sasa siko. Siko huko. Maanake unawaza. Uko pale na mwanaume usiku na mchana, uko pale tu unawaza tu. Sasa hii nadhani ako wapi saa hii? Mbona hajafika? Kwani amepitia wapi? Kwani kuliendaje? Yaani kwa kitanda unazunguka tu, unazunguka tu, unazunguka tu. Kuhamisha katika jina la Yesu Kristo. Maanake Yesu amesema waambieni Bwana ako na acha na yeye. Hiyo sio maisha yake amewekwa pale. Inasema nini?
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama vile alivyoniagiza Bwana.
kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukiizunguka milima
Tukawa tukizunguka zunguka milima ya
ya Seiri kwa siku nyingi.
What is milima? What is milima? Kwenu Kikuyu. Milima ni? Mountain ni Kikuyu. Hii hivyo tu. Kwa hiyo Kikuyu kama Wajaluo ni wazungu. Mountain. Na wewe? Mlima ni? Atikini. Kasa karo. What is mlima kwenu? Gushu. Gishu.
Sasa wako pale wanazunguka asubuhi na jioni, wanazunguka asubuhi na jioni, wanazunguka jioni na asubuhi, mpaka wakapata wajukuu wakiwa pale. Haleluya. Uliolekea kwa nyumba kasinguru mkiwa wangapi? Sasa uko na vitukuu kwa hiyo nyumba ya single room. Eh? Na zimeshikanishwa aje? Sasa hii ni ya mama na baba, hii ni ya mtoto, na hii ni ya katukuu hapa chini, wanalanga hapa chini. Wewe ni mama? Eh? Sasa nimekataa kuwa mawe. Leo nimetaka nifunguliwe. Safari ianze. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nilipokuwa nikikaa kule pipeline pale chini tu pale. Nilikuwa tu hiyo nyumba kubwa tu, sio bedroom na sio. Nataka bedroom. Si bed sita. Lakini nyumba za kitambo kubwa. Single lakini ni kubwa. Sasa ikaendelea kujana zile vitu, nikaanza kanisa hizi zinawekwa wapi? Zinaanza kupandishana huko. Haleluya. Na mimi napatanga machialedi mambaoza kama hawa. Siji pale jaledi kama huyo. Wote wanakuanga hii size. Sasa tunakuja na zile vitu. Sasa nikaenda sasa hii mlango haiwezi funguka. Juu sasa ile kana masa ambayo ni kama kuingia peke yake. Sasa ukimwita akuje pale mpaka sasa vitu zingine zitolewe nje. Ni mlango ifunguke ingie. Kama nadanganya. Mbona mlango unafungua yote ndio ingie kwa nyumba. Huwezi ingia na kala kama sisi. Huyu anasi lazima ufungue. Atajipenyea kwa mpaka anashaingia ndani. Haleluya. Sasa nao hawa wanaleta vitu tena naingiza wapi? Nyumba ina spika si nyumba imenichokesha. Nikamwambia Mungu, now I have to move from you this house. Nilipotamka hivyo, wao wenyewe wakatafuta nyumba. Haleluya. Wakazunguka. Wakazunguka wakitafuta bedi sita ama one bedroom. Sasa bedi sita ni kama hiyo tumetoka tu. Kwani kuna tofauti gani? Eh? Iko na tofauti kweli? Na hii nilikuwa nakaa sasa hapa kitanda imefika hapa. Na ile nini ya nyanya iko hapa ndio meza yangu ya kupikia kule wa kitchen. Ndio kuna kastovu wapi? Eh? Sasa ukienda pale ukipika za ingine unasahau unapata umekata kalii kitanda imekoroka unga. Kuna maisha mengine sio maisha ya mtu akae. Mnanipata kweli? Are you getting me? Sasa inabidi tuambie Mungu iwe isikuweko, I have to move from this place. Hii ni ile anga yangu inakubalika. Nikapata kuexpand. Wangepanukia pale walikuwa, iliwabidi tu waambiwe tokeni hapa, mvunje zile hema. Leo nakuhamisha by fire by force.
Amen.
Either ni kwa nyumba umekaa iko hivi, either ni kwa ndoa sio ndoa yako, leo nakuhamisha.
Amen.
Haleluya. Ukikosa pesa kulipa nyumba kuja kuchangia hapa. Mwezi wa kwanza wa pili utaenda kazi, utakwambia kazi.
Amen.
Wewe unaweza kulipia nyumba. Kulio kae mahali asi mahali pa. Utaanza kupata vitukuu na kila wakati ni kuombeanga prayer item moja. Nataka tuanze kuombea magari. Tuanze kuombea mashamba. Tuanze kuombea maploti. Ukija Malao niambie tuombe nikaende nikajenge sasa. Nimeshapata nyumba, shamba ya kujenga. Hayo saa yote kumbuka mume wangu, kumbuka mume wangu, kumbuka watoto wangu. Oma, oma, oma saa yote. Tushidia oma saa yote. Na ndio kwa mahali pale hapastahili. Eh? Unanipata wewe? Sio ndio kabisa by fire by force. Ulikuwa mkwama huko.
Ndio.
Huyo alikuwa amekwama kwa nyumba nyingine kule, akatoka kule. Mpaka bibi yake akaanza kuwa na uoga akiwa pale. Maana anakaa katikati ya wanaume tu. Wakimwangalia na kama msichana. Kitunguu inakaukia kwa jiko. Wakimwangalia akapita tu. Saa yote. Hata kwa nini kitambaa saa yote ni hivi tu. Hata hii shingo imeshakuwa ndefu. Haleluya. Hata akienda night shift hana amani. Kwani unaweza pata mashine imekuuma?
Naomba hapa si kwako, hapa si. Unajua kwa nini?